Ina kina mama ambao wana watoto wadogo.
Vile nilikuwa nimepanga mimi kwangu, nilisema pengine mimi hapa sikuja kitambo.
Ni ya kaunti ama ni serikali ya kitaifa?
Sisi ni wazazi na sasa watoto pia wengine hufukuzwa shuleni.
Kwamba hawajapata msaada ambao hao wanapaswa waupate kwa saa hino. Kupata zile ambazo ni changamoto ambazo wanapitia watu wa soko la Mariakani. Tumepatana na chairman wa soko ambaye anataka tuelezee zile shida ama yale matatizo ambayo wanayapitia ama zile changamoto kwa ujumla ambazo wanapitia soko la Mariakani.
Ikiwemo sehemu za overloading ambao tunajua kwamba mizigo soko hii inatoka sehemu mbalimbali, ikiwemo tu kama vile viazi, tunavyojua baadhi ya zile vitu ambazo zinatumika katika soko hii la Mariakani Dairy. Tunaweza kusema kwamba zile sehemu magari hayawezi kuingia, na tungekuwa na furaha zaidi iwepo kama zile entry za kuingia kwa soko ingeweza kufunguliwa. Hii ni kwa njia ya kujua kwamba malori yanayotuletea vitu ama zile pia barabara ina kina mama ambao wana watoto wadogo. Soko ina streets, tukielewa streets hizi kunaponyesha zinajaa maji. Kuna sehemu ambazo hata kuna michanga ambayo ina kazi, zile lami zimeng'olewa ng'olewa. Take for example sehemu za Weighbridge, pale kuna mchanga ambao unaweza ukatandazwa katika baadhi ya masoko yetu. Wanabiashara mahali wanakanyanga, hawataki kupewa chakula kwa mdomo ama pengine kupewa samaki kila asubuhi ama mchana, lakini kwa hayo mambo wanapofanyiwa watajisatiti na wataweza kufanya kazi.
Nikuulize, haya matatizo yote ambayo watuelezea leo hapa, ushawahi ama ishaitokea kwamba mmoja wa mtu ambaye yuko kwenye serikali ashaikuja akayasikiza hapa kwa ground kwenu?
Bado, ijapokuwa hupita na wakaona, maana wengi huwa kidogo wanapita wakiwa katika mambo yao ama za kazi zao za kikazi, lakini anapopita kweli hata wengine huwashuhudia wakiinua ama kunini kujaribu kuinua nguo ili pengine zisinguze ile hali ya matope, kuiweka wazi kwamba ni baadhi ya mambo ambayo wanajua.
Mpaka saa hii hakuna ahadi gani ambayo ishatolewa kuhusiana na masuala ya sokoni kwamba kutatengenezwa, ama mshapewa ahadi ya kwamba mvumilie, watawatengenezea kitu fulani ama watarekebisha kitu fulani?
Hiyo hatuna habari nao, maana wale ambao hata saa hizi wamechukulia hiyo hali ni self, ni individuals, naweza kusema wale ambao kidogo wakiangalia hali vile ilivyo wanakuwa na ule moyo wa kwamba hii haitaendelea, na mtu anajitolea mwenyewe liwe liwalo, anachukua ngari anaenda anachota kwa mfano hii mchanga pale sehemu za Weighbridge na kuweza kufikisha katika sehemu ambao traders wamelemewa zaidi, ambao tunafikiria hii ingekuwa ni kazi ya wale ambao tuliona kama wangeweza kutushika mikono wakati wa kampeni.
Kuulize, wakati ule ambao wabunge pamoja na marais pamoja na wale ambao ni wabunge, watu ambao wanasimamia hii mitaa, wakati wanatafuta kura, nadhani walikuja wakaahidi. Kunaye mmoja ambaye aligusia kwamba akipata kile cheo ambacho akitafuta labda angetengeneza hili soko.
Ile kawaida ndio huwa liko, lakini kawaida maangano huwa ni hapo wakati kidogo mnatafutiana kura, na baada ya hapo they sometimes tend to get lost. Kwa hiyo hatutaweza kudanganyana tangu pale wakati walipoingia kwa viti na pengine wakasucceed. Ni kama kwamba hatuwezi danganya kama wanasoko na wasimamizi wa soko, ni kama kwamba hatujaonana karibuni. Narudia kwamba wale ambao kidogo tunaona kwa sasa ni wale individual well wishers ambao wanaona wanasoko wakiishi katika mazingira ambao si mazuri.
Ipi ambalo linatengenezwa sehemu nyingine? Je, una uhakika kwamba hili soko lote ambalo liko hapa, once lile soko la kule likishakuwa na likiwa tayari liweze kuhudumia wananchi wa hino sehemu hino, unaamini ya kwamba watu wote hapa wanaweza toshea upande ule kule kwa ile soko ambalo lajengwa?
Hatuwezi kusema kwa maoni yetu kwamba atatoshea, lakini kama jinsi tuliweza kuwa na vikao muda baada ya muda na wanawaziri Panangara na wengine ni kina director, wameweza kutusii na wakatupasha imani kwamba ile soko inaweza ikakimu ama ikaweza kujumuisha kiwango ya watu wetu wale ambao tuko nao hapa, na kama ilivyokuwa hata muda ama mara ya mwisho, na wakatuahidi kama zile vibanda ambazo zamani zilikuwa ni za saloon na kuelekea katika stendi ya Kaloleni kwamba zitaweza kuwa off the side ama zitaweza kuondolewa. Ni kama kwamba tukiona kama hiyo sehemu itakuwa ni hivyo, namba itaweza kuwa kidogo, ni kama kwamba hao watu wanaweza kupata nafasi ile kidogo. Tunaweza kuomba ni kwamba ile soko hakika iweze kuwa tayari, maana mahali hapa nikiamini sehemu ya dairy ni mahali tuliweza kuandika barua muda wa miaka 3.5 imepita, serikali ikaweze kutoa ukweli wa ile soko, na si kwa njia nyingine, ni kwa njia ya kuhakikisha kwamba ikiwa itakuwa imechelewa zaidi, mwezi ambao tunaenda wa 10 wakaweze kurudisha wafanyi kazi mahali pale, na wale ma engineers na foreman ambao ninaamini hata kwa wakati huu wako nyumbani wakingojea tarehe na dakika ya kuweza kurudi kwa kazi, ili ile soko ambayo kila trader anaangazia jicho ikaweze kuwa through, ikaweze kumalizika, ili hizi matatizo tunaongelea katika baadhi ya hizi temporary markets ikiwemo Ndeiya, Njoro, Royco, hizo ni soko ambazo tuko nazo hapa, na nafikiri si kawaida ya soko kuwa na masoko zaidi ya matatu, maana pale tukiwa tutasimamia sisi kama viongozi inakuwa ni ngumu sana. Basi kama kuna kitu ambacho tungeweza kuomba kwa kauli moja ni ile soko, wale wahusika wakaweze kufanya bidii ili sisi tukaweze kuwa na afueni ya kuweza kusimamia not less than three markets in one world. Kwa hiyo mimi ile naweza kusema ni kwamba tuombe Mungu serikali ikaweze kusikia kilio ya hawa watu ambao kidogo waliweza kupikia baadhi wa wapiga kura ama wale walihitaji viti wakati ule, aliweza kuwapatia kura kwa roho moja na hakuna ambaye aliweza kubaki nyuma. Tukikumbuka kwamba imebaki mwaka mmoja tuweze kurudi katika ile hali, na tusikaweze kusahau kwamba tabidi turudi pale pale tulipokuwa, na wale wale ndio tutalilia kwa ajili ya kura. Hakuna wengine tutaenda kuchota na pengine malori mahali tuje kuwashirikisha kwa kura tu hivi.